Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nakushukuru kwa nafasi hii, lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu bajeti hii inagusa na mfuko wako wa jimbo wa Bunge, nataka nianze kwa kutoa shukurani kwanza kwako Mheshimiwa Spika. Nikianza na Mwenyezi Mungu kwa hali hii niliyosimama hapa. Nina mwaka sasa zaidi na miezi kama mitatu minne sijasimama hapa bungeni kuchangia. Lakini leo Mungu ni mwema sana kwangu. Nimeweza kupata nafasi hii ya kuweza na mimi kuongea na kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuweza kutoa mchango wangu. Mungu wetu ni mwema na atukuzwe sana, tuzidi kumwamini na kumtegemea. Lakini shukurani hizi Mheshimiwa, pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini ni kushukuru wewe kwa sababu mfuko huu wa bunge umetajwa na umetaja huduma za afya kwa wabunge kwa ajili ya matibabu. Siwezi kusimama nianze kuzungumza tu bila kuupongeza mfuko huu ukiongozwa na wewe Mheshimiwa Spika pamoja na katibu wa bunge na viongozi wengine, ukisaidiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama anayeshughulikia masuala ya bunge. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Mmenitunza mimi, mmenitibu mimi, leo nimesimama hapa. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika na wote waliohusika. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Waziri Mkuu ambaye alifuatilia sana afya yangu. Mungu akubariki sana. Sina maneno mengine ya kusema bali Mungu aendelee kukubariki sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, ninashukuru madaktari wote lakini na Waziri Ummy pamoja na naibu wake. Na ninasema waendelee hivyo kwa sababu wataokoa maisha ya watu walio wengi sana. Mheshimiwa Spika, baada ya shukurani hizo, mimi bado nitaendelea kwa kweli kutoa pongezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza sana, pamoja na Jenista Mhagama, tunaye Angela Kairuki, tunaye Stella Ikupa mama yangu. Nikimtaja Stella Ikupa mama yangu, ninataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu na mimi nikimtaja Stella Ikupa mama yangu ni kama Stella Ikupa. Nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango mkubwa wa watu wenye ulemavu, kuwapa nafasi kubwa kwenye serikali yake. Ameonyesha kwamba anaweza, ni kweli wanaweza. Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki sana, kwa sababu sisi ni watoto wa kina Mama Stella Ikupa. Kama Stella mama yangu amenilea mpaka nimefikia hapa, niko ndani ya bunge, ni kwa sababu, si kwa sababu ya ulemavu, bali ni kwa sababu wanaweza. Na kupongeza sana Mheshimiwa Stella Ikupa. Na kijana wetu Mavunde, ni kweli vijana wanaweza na ameonyesha mfano mzuri, na vijana wataendelea kuaminiwa kwenye uongozi serikalini. Kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ulioifanya, nataka niseme umeongoza vizuri. Mawaziri wote tumewaona jinsi ambavyo wamechapa kazi, kwa sababu wewe umekuwa mchapa kazi. Nilikuwa namwangalia, nilikuwa namuita mzee Kamwele pale, nimesema leo nitaanza kukuita mzee. Nilimwona ameingia kijana, lakini sasa hivi naona amezeeka. Ni kwa sababu ya kuchapa kazi, asubuhi huku, jioni huku, usiku yumo. Kwa hiyo ni lazima anaonekana mzee kwa sababu amechapa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeongoza kazi nzuri sana. Nikimwangalia mzee Mipango pale, namuita mzee Mpango kwa sababu aliingia kijana, sasa namuona ni mzee kwa sababu ya gwaride ambalo wamelichapa. Kwa kweli wanaweza, wamefanya kazi nzuri sana. Ninaamini huko watakapokwenda majimboni hawatakuwa na wapinzani kabisa, kwa sababu taifa hili bado linawahitaji sana. Ni pongezi hizo za kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lakini kuna jambo moja ambalo pia ninataka tu nipongeze wakati namwangalia Mheshimiwa Mpango pale, kweli Watanzania wamelipa kodi sana Mheshimiwa Spika. Mara ya kwanza tulikuwa tuna wasiwasi, watu wakasema kuna watu wanaondolewa leseni zao, miradi inafungwa, nani atakayelipa kodi? Lakini kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapigia makofi Watanzania. Watanzania wamelipa kodi, ndio maana maendeleo yamerudi kwao, na huu ni usimamizi mzuri wa serikali. Wamekuwa waadilifu, wamelipa kodi na sisi tumerudisha. Mheshimiwa Spika, ukienda pesa ambazo ukirudi nyuma tulikuwa tukipitisha hapa zilikuwa ziendi, zinaenda kidogo, lakini safari hii zimekwenda. Watu wamefanya kazi, michango imelipwa, kodi zimelipwa, maendeleo yamekwenda. Ukienda kwenye upande wa afya tumefanya vizuri, ukienda kwenye upande wa barabara tumefanya vizuri, ukienda kwenye upande wa elimu, mpaka hii elimu bure. Mimi nilikuwa namwangalia yule mtoto wa pale Simiyu, mimi machozi alinitoka, nikasema hivi isingekuwa elimu bure, genius mtoto kama huyu tungemuona wapi? Lakini kwa sababu ya elimu bure, kuna watoto wengi kama yeye ambao hatukuwaona wameweza kufanya vizuri na wamebadilisha maisha yao. Mimi kwa kweli Waziri Mkuu nakupongeza, lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais, hongera sana. Kwenye upande wa afya, ukienda hata kule kwetu kule Mkalama kwa Wahadzabe, tulikuwa hatuna hospitali, lakini sasa hivi aka mambo ni safi. Kina mama akiingia, mtoto wake wa kike wa kiume anatoka salama bila matatizo, kwa sababu vituo na zahanati zimefika kwenye maeneo yote. Mheshimiwa, mimi kitu kingine tu nilikuwa nataka kusema, nilikuwa nasikiliza sana jana, nimesikiliza ile mwalimu speech ya mwalimu huwa inarudiwa ile ya yule mposaji yule. Kwanza ilikuwa ni baada ya Aridhio TBC. Pamoja na kipindi kutamka TBC, niseme tu Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema peponi roho ya marehemu Marini Hassan Marini, kwa sababu alikuwa ni mtangazaji mahiri sana. Kile kipindi kilionyesha Mwalimu Nyerere akisema yule kijana mposaji, ile kuzomewa huyo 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 huyo. Mimi nilikuwa naitafakari sana. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile kelele za huyo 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 tumezishinda Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tusingeweza kuyafanya kama Mheshimiwa Rais asingeziba masikio. Tumenunua ndege, bwawa la kufua umeme, reli inakuja na mambo mengine mengi mengi kweli. Kama angeweza kusikiliza zile kelele za huyo mkamate huyo, hawezi huyo, anadondoka, tusingeweza kufika. Kwa hiyo ninaomba tuendelee, tusonge mbele kwa sababu bado hatujafika. Na hii mimi ninataka tu niseme kwamba namuombea Mheshimiwa Rais wangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Hatuna sababu, kwa sababu mimi najua kabisa ndugu zetu hawa wapo kwa ajili ya kukosoa yale mambo ambayo hatuwezi kufanya. Lakini yale mambo yaliyofanyika hakuna sababu hata ya kumpeleka rais akaanza kuomba kura. Anaomba kura wapi? Kazi wananchi wameziona. Anaomba kura za nini? Tumsumbue barabarani huko, azunguke akaombe kura. Tunamwacha, si tupambane kwenye majimbo huku, nafasi ya rais ibaki yule yule. Nyinyi njooni kwenye majimbo tupambane, lakini rais abakie yule yule kwa sababu anatosha kabisa. Na jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, we ni mtani wangu, najua utarudi tu, mimi nitakutambikia we, usiwe na wasiwasi, hakuna mtu atakuja pale, we tulia tu, we chukua fomu, rudisha, njoo endelea kuandaa bunge linalokuja, kwa sababu wengi wetu tutarudi kutokana na kazi kubwa ambayo serikali hii imeifanya na wananchi wameiona. Kwa hiyo hakuna mpinzani. Jambo ambalo la mwisho tu nilitaka nizungumze ni swala la corona. Mheshimiwa Rais alionyesha mfano mzuri sana wa imani na watu wameendelea kusali. Nataka niwaambie tuendelee kusali.
Lakini pia huku tukichukua tahadhari, tukiwafata viongozi wetu, wataalamu wanatuambia nini. Ukisali na huku ukamuomba Mwenyezi Mungu na ukachukua tahadhari, uweze ukawa juu ya mti ukasema we jirushe tu malaika Mungu atatuma. Hapana, ni kwamba unashuka taratibu na Mungu atakusaidia, utashuka kwenye huo mti. Kwa hiyo tuendelee kusali, tumuombe Mwenyezi Mungu huku tukichukua tahadhari zile ambazo tunaelekezwa na viongozi wetu. Mama Tibaijuka yeye amezungumza kuhusu tiba asilia, nikamkumbuka mimi ni wifi yangu. Ukienda kwa shemeji zangu kule wana dawa moja hivi, ukiumwa malaria wakupeleke hospitali, nikapima nakwambia we tulia, kuna dawa moja inaitwa umushana. Kwa hiyo nikamkumbuka nikasema si ajabu ameshaanza kunywa umushana ile ambayo huwa inapandisha immunity zile ambazo zinasaidia kupambana na maradhi. Lakini kitu kikubwa ni kuwasikiliza wataalamu wetu. Mheshimiwa Rais alishamkabidhi Waziri Mkuu Dada Umi ambaye anafanya kazi nzuri sana pamoja na ndugu Lile. Tuendelee kuwasikiliza Mheshimiwa Spika. Na kwa sababu sijagongewa kengele la mwisho kabisa kuhusu ushirika, Mheshimiwa, pale Manyoni tumeletewa barua, watu wamezuiwa kuuza mazao yao, zile dengu, ufuta, nini, eti mpaka kwenye wakauze kwenye chama cha ushirika. Hebu ushirika wajipange kwanza.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Martha Mlata. Nilishakutaja Mheshimiwa Hawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.